TBC.
Tuelekee sasa mkoani Mbeya ambapo baadhi ya wananchi mkoani humo wameanza kubomoa nyumba zao zilizopo kando ya barabara kuu ya Mbeya kupitia mjini Tunduma hadi Zambia ili kuruhusu kupanuliwa kwa barabara hiyo.
Mwandishi wetu Hosea Cheyo leo mchana ametembelea baadhi ya maeneo ya mji wa Mbalizi mkoani humo na kushuhudia wananchi hao wakibomoa nyumba zao wenyewe kama ishara ya utii wa sheria bila shuruti. Tuungane na mwandishi wetu kutoka Mbeya kwa taarifa ifuatayo.
Barabara ya Mbeya kupitia mji wa Tunduma hadi Zambia ni kiungo muhimu kwa Tanzania na nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Serikali kupitia wakala wa barabara nchini TANROADS imeweka alama za kubomoa majengo yaliyojengwa kwenye hifadhi ya barabara hii. Nimeshuhudia baadhi ya wamiliki wa nyumba zilizojengwa kwenye hifadhi ya barabara hii kuu ya Mbeya Tunduma wakitekeleza sheria bila shuruti.
Tuwezi kukaidi kutokana na kwamba ni amri ya serikali. Tupo tayari kutii na tumeanza kubomoa, ni katika amri ya siku zetu tulizopewa 28.
Tumetii maendeleo jinsi walivyokuambia kwamba tubomoe siku 28, alafu na sisi tunataka maendeleo, sio kwamba tunapinga maendeleo, hapana.
Aidha, baadhi ya wananchi ambao wameanza kutekeleza matakwa ya serikali ya kubomoa nyumba zao bila shuruti wameenda mbali zaidi.
Tumetii kubomoa kwa hiari yetu wenyewe, na sisi tungeomba sana kwamba lile kusudio la kutuondoa eneo hili basi liende kwenye malengo sahihi, kwamba na wao wasichukue muda mrefu ili kufanya huu mradi uendelee kama wanataka kufanya utanuzi wa barabara.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla akizungumza na wafanyakazi wa wakala wa barabara nchini TANROADS mkoani Mbeya wamepongeza hatua ya wananchi ya kubomoa miundombinu yao bila kushurutishwa.
Nimekuta hili jambo la barabara hizi ni nyembamba na kwamba zimeharibika, na ahadi ya rais ni kuona kwamba barabara inapanuliwa.
Upande wa hapa mjini TANROADS nayo ina wajibu, tumeshajipanga kwa ajili ya kufanya upanuzi wa hii barabara.
Jukumu la wananchi limeshatendeka la kuitikia wito wa serikali, lakini changamoto kubwa wanayoisubiri ni lini serikali itaanza kutekeleza mradi huu ambao tayari wao wamepisha. Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.